Vyuo vinavyomilikiwa na taasisi zisizokuwa za serikali, wekeni mpango mkakati wa kuongeza idadi ya wanataaluma, hususani maprofesa, waadhiri waandamizi na waadhiri kwa maeneo ya programu zinazotolewa. Sote tunatambua kuwa moja ya sifa kubwa ya chuo kikuu bora ni uwiano kati ya idadi ya wanataaluma waandamizi waliopo, programu zinazotolewa pamoja na idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa lazima viende sambamba. Vyuo vikuu viandae mkakati kabambe wa matumizi ya TEHAMA kama nyenzo ya kurahisisha ufundishaji na ujifunzaji, lakini pia kuwezesha utoaji wenye tija wa huduma za kiutawala kwa wadau. Karne hii ni ya mapinduzi makubwa ya matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Hivyo basi, mapinduzi haya hayana budi kuonekana kwenye utekelezaji wa shughuli zetu za kila siku kwenye maeneo yetu ya ufundishaji. Nimefurahi sana nilipoingia kwenye hilo jengo, kwenye maabara maktaba yetu. Floor ya kwanza nilikuta vitabu, lakini sijaona mwenendo wote wa TEHAMA. Lakini kaambiwa huko juu ndiko kunakotumika TEHAMA, na eneo lote au kampasi yote hii inao mtandao unaomwezesha mwanachuo popote kwa kutumia simu, kishikwambi chake, ana kompyuta, kuweza kupata masomo na vitabu mbalimbali kwa ajili ya kujisomea. Huu ni ubunifu ambao sasa tunauhitaji uendelee. Kutokana na mahitaji makubwa ya rasilimali watu wenye ujuzi, vyuo vikuu viweke mpango madhubuti wa kuongeza mawanda ya programu zinazotolewa. Swala hili linaweza kufanywa kwa kuanzisha programu nyingine zenye sifa za kimataifa ili kuwapata wanafunzi wa ndani na wale ambao wanavutiwa na programu hizo zinazosikika huko nje, kwamba nazo zenyewe zinafundishwa pia hapa nchini. Chuo Kikuu Katoliki cha Mbeya kiendelee kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini aina programu mnazoweza kutoa kulingana na soko la ajira la ndani na mataifa ya jirani kama vile Zambia, Malawi, Rwanda, Msumbiji, Zimbabwe, Kongo na hatimaye nchi za bara la Ulaya na Amerika, ili wahitimu walioko hapa wapate fursa za kuajiriwa na kutekeleza majukumu yao kwenye nchi hizo nje ya Tanzania. Serikali inaendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu wa vyuo vya elimu ya kati. Vile vile katika mwaka huu wa fedha, kwa maono na maelekezo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, serikali imeanza utaratibu wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wa ngazi ya stashahada, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 48 kimetengwa kwa ajili ya kugharamia mikopo ya wanafunzi 8,000 wa fani mbalimbali za kipaumbele kwa mwaka wa masomo 2023/24. Hapa lengo la serikali ni kuona kuwa vijana wengi wanaopata elimu inatakayowapa ujuzi na uwezo wa kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Katika hatua nyingine, serikali inaendeleza programu ya ufadhili wa masomo ya elimu ya juu kupitia mpango wa Samia Scholarship, ambapo kwa mwaka wa fedha 2023/24 imetenga fedha bilioni 6.7. Fedha hiyo ya ufadhili imeongezeka kutoka bilioni 3 tengeo lao kwa mwaka, tengeo lilokuwa limetengwa mwaka jana, hadi kufikia shilingi hizo bilioni 6.7. Ninayo furaha kuwafahamisha kuwa mpango wa Samia Scholarship ni ufadhili wa 100% kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika taasisi za sayansi, hasa wanaomaliza kidato cha sita na kudahiliwa katika fani za teknolojia, uhandisi, hisabati na tiba katika masomo ya elimu ya juu. Serikali pia inaendelea kutekeleza mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi HEET, ambao ni mahususi kwa ajili ya kufanya maboresho ya elimu ya juu. Na kupitia mradi huu serikali imekuwa ikivifikia vyuo vikuu binafsi. Kitengo hicho kinaonyesha dhamira ya dhati ya serikali yetu kuiwezesha sekta binafsi kushiriki kikamilifu katika utoaji wa elimu kwa ngazi zote, na chuo hiki ni wanufaika pia. Hii ni kutokana na ukweli kwamba serikali inatambua na inathamini mchango mkubwa unaotolewa na sekta binafsi katika utoaji elimu kwa ngazi zote ya awali hadi elimu ya juu. Kupitia mradi wa HEET, Serikali imetenga dola za Kimarekani milioni 1 ambazo zinasomesha pia waadhiri 27 kutoka vyuo vikuu visivyo vya serikali, ambapo itagharimia waadhiri 7 katika ngazi ya shahada ya umahiri na 20 katika shahada ya uzamivu kwa programu za afya na sayansi shirikishi. Ninaamini chuo chetu cha Mtakatifu Agustino kupitia kampasi zake kimepata ufadhili huu.